Rehema za Bwana kwa vizazi vyote hazipungui tangu kale na kale. Kumbukumbu za hatia zetu kafuta, nilikuwa sifai mbele za uso wake. Mpungufu na mwenye mashaka moyoni, bali rehema zake ni nyingi mno. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Pigeni yowe, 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 enyi wakulima, nafaka imeharibika, divai imekauka, mafuta yamepungua, pungua, mafuta yamepungua. Pigeni yowe, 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 enyi wakulima, nafaka imeharibika, divai imekauka, mafuta yamepungua, pungua, mafuta yamepungua. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Waambieni watoto wenu, wawaambie watoto wao ya kwamba siku mbaya yenye giza nene ikaribu kuja. Waambieni watoto wenu, wawaambie watoto wao ya kwamba siku mbaya yenye giza nene ikaribu kuja. Israeli, vaeni magunia, tufanye saumu tumtafute Bwana, huenda tukafichwa siku ile ya ghadhabu kuu. Israeli, vaeni magunia, tufanye saumu tumtafute Bwana, huenda tukafichwa siku ile ya ghadhabu kuu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaonichukia. Nami na warehemu maelfu elfu wanaonipenda na kuzishika amri zangu. Nirudieni mimi, mimi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi, mimi, nirudieni mimi, mimi, nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi.
Chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Kidogo kidogo kidogo, mwisho utawala. Kidogo kidogo kidogo, mwisho utawala moyo. Inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, utapona, utapona. Inua macho yako juu, nawe utapona. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Kidogo kidogo kidogo, mwisho utawala. Kidogo kidogo kidogo, mwisho utawala moyo. Inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, utapona, utapona. Inua macho yako juu, nawe utapona. Safari ya wana wa Israeli toka Misri kwenda Kanaani ilijawa na vikwazo vingi kutatanisha safari yao. Kushoto kulia kuna milima, milima, kuna bahari. Nyuma jeshi la Farao linatimua vumbi, linakuja kwa kasi. Safari ya wana wa Israeli toka Misri kwenda Kanaani ilijawa na vikwazo vingi kutatanisha safari yao. Kushoto kulia kuna milima, milima, kuna bahari. Nyuma jeshi la Farao linatimua vumbi, linakuja kwa kasi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi.
Ya kwenda mbinguni kwa Baba sio rahisi, si lele mama, yahitaji imani imara kupita kwenye njia nyembamba. Watenda dhambi hawataingia lile la mbinguni, bali watakaoingia Yerusalemu ni wale washindi wa dhambi. Safari ya kwenda mbinguni kwa Baba sio rahisi, si lele mama, yahitaji imani imara kupita kwenye njia nyembamba. Watenda dhambi hawataingia lile la mbinguni, bali watakaoingia Yerusalemu ni wale washindi wa dhambi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Josia mfalume, mfalume wa Babeli, iliwasumbua waganga na wachawi, iliwasumbua wenye hekima wa Babeli. Josia mfalume, mfalume wa Babeli, iliwasumbua waganga na wachawi, iliwasumbua wenye hekima wa Babeli.
Mfalme akawaita wote,
Waganga na wachawi
wasihiri na wale Wakaldayo.
nao hawakuachwa nyuma. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakaldayo.
Nao wakamuomba mfalme.
Aeleze njozi yake.
Mfalme naye akawajibu,
Njozi imeshanitoka. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakaldayo.
Mfalme kakasirika sana,
Naye akatoa amri,
wote wenye hekima wa Babeli
wanapaswa Ya njozi, enyi wachawi wote, nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakalidayo. Bwana ashukuriwe kwa ajili ya Danieli, kwa kumfunulia mfalme njozi yake na kumtukuza Mungu afunuaye siri. Bwana ashukuriwe kwa ajili ya Danieli, kwa kumfunulia mfalme njozi yake na kumtukuza Mungu afunuaye siri.
Mfalme, uliona sanamu,
Kichwa dhahabu safi,
kifua chake na mikono
yake yote ni fedha, tumbo lake na viuno vyake hivyo vyote ni shaba, miguu yake ya sanamu, miguu yake ni chuma, nyayo za miguu nusu chuma, nusu yake ni udongo,
Ukaona jiwe lililochongwa
bila kazi ya mikono,
likapiga miguu ya sanamu,
yenye chuma na udongo, Ndipo kila chuma na udongo, fedha, shaba, dhahabu vilivunjwa vipande vipande, vikawa kama makapi, nalo jiwe likawa mlima, likajaza dunia, nalo jiwe likatawala, nalo jiwe ni Yesu, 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 nalo jiwe likatawala, nalo jiwe ni Yesu.
ndipo.
Kuna maswali yaulizwa, nini mwisho wa yote? Tutakuwa wapi he baada ya dunia hii? Kuna mji mpya he na dunia mpya tena, hiyo ndiyo Yerusalemu, tutakaa milele. Kuna maswali yaulizwa, nini mwisho wa yote? Tutakuwa wapi he baada ya dunia hii? Kuna mji mpya he na dunia mpya tena, hiyo ndiyo Yerusalemu, tutakaa milele. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Hiyo raha ya milele. Niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo. Habari ninazozisema ni kweli na hakika, chanzo cha aminika ni Mungu aliyesema, ili tuingie lazima tumfuate yeye, tumwamini na tuyaache matendo mabaya. Habari ninazozisema ni kweli na hakika, chanzo cha aminika ni Mungu aliyesema, ili tuingie lazima tumfuate yeye, tumwamini na tuyaache matendo mabaya. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo. Nilipima vipimo vyangu, chumvi nikaweka chakula. Kipimo cha kwanza, cha pili, chumvi hakuna. Chumvi gani wewe, mbona utatue chakulani? Utatupwa nje ukanyagwe na watu wapitao. Nilipima vipimo vyangu, chumvi nikaweka chakulani. Kipimo cha kwanza, cha pili, chumvi hakuna. Chumvi gani wewe, mbona utatue chakulani? Utatupwa nje ukanyagwe na watu wapitao. Miaka 12 haufahamiki udini gani? Majirani wakuzunguka hawajui wewe una mabudu Mungu gani? Kama chumvi isiyo na faida, utatupwa nje na ukanyagwe Nini tena? Itatupwa nje ikanyagwe na watu wapitao. Maana ninyi ni chumvi ya ulimwengu, mkatoe chachu kubwa kwa dunia yote, watu wakaokolewe. Haifai tena chumvi, maana itatiwa nini tena? Itatupwa nje ikanyagwe na watu wapitao.
Miaka, miaka.
Miaka 12 haufahamiki udini gani?
Majirani wa kuzunguka.
Majirani Hawajui wewe unamwabudu Mungu gani. Kama chumvi isiyo na faida, utatupwa nje na ukanyagwe, utakanyagwa na wapitao barabarani. Miaka 12 haufahamiki udini gani? Majirani wa kuzungukao hawajui wewe unamwabudu Mungu gani. Kama chumvi isiyo na faida, utatupwa nje na ukanyagwe,
Uyashike maagizo yangu, mimi ni Mungu wako, kila wakati na kila saa, sitawaacha kamwe. Anisikiaye atabarikiwa, fanya mapenzi yake Mungu. Alisema Mungu tangu mwanzo, usiabudu Mungu mwingine, uyashike maagizo yangu, mimi ni Mungu wako, kila wakati na kila saa, sitawaacha kamwe. Anisikiaye atabarikiwa, fanya mapenzi yake Mungu. Ni kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, kwa huruma, kwa huruma tunaishi. Anayemwamini Mungu, amwaminie Mungu, atii maagizo yake na atabarikiwa. Amri zake Mungu ni mwangaza wa nuru njema, kwa neno la Mungu twabarikiwa. Kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, kwa huruma, kwa huruma tunaishi. Anayemwamini Mungu, amwaminie Mungu, atii maagizo yake na atabarikiwa. Amri zake Mungu ni mwangaza wa nuru njema, kwa neno la Mungu twabarikiwa.
Shika sana,
Shika sana ulicho nacho, e ndugu, asije mtu mwingine akaitwaa taji yako. Dumu katika imani. Kuna faida gani mwenzangu kupata ulimwengu kisha ukapoteza maisha yako kwa kuyapenda ya dunia? Shika sana ulicho nacho, e ndugu, asije mtu mwingine akaitwaa taji yako. Dumu katika imani. Kuna faida gani mwenzangu kupata ulimwengu kisha ukapoteza maisha yako kwa kuyapenda ya dunia? Ni kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, kwa huruma, kwa huruma tunaishi. Anayemwamini Mungu, amwaminie Mungu, atii maagizo yake na atabarikiwa. Amri zake Mungu ni mwangaza wa nuru njema, kwa neno la Mungu twabarikiwa. Kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, kwa huruma, kwa huruma tunaishi. Anayemwamini Mungu, amwaminie Mungu, atii maagizo yake na atabarikiwa. Amri zake Mungu ni mwangaza wa nuru njema, kwa neno la Mungu twabarikiwa. Kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, Chungu kimepasuka, chungu kimevunjika, hakifai, hakifai, thamani yake imekwisha. Hapo mwanzo kabla hakijapasuka kilikuwa na thamani, umuhimu wake umekwisha, hakifai tena. Chungu kimepasuka, chungu kimevunjika, hakifai, hakifai, thamani yake imekwisha.
Hakifai, hakifai. Lo, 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 lo.
Hapo mwanzo kabla hakijapasuka kilikuwa na thamani,
E Bwana,
umuhimu wake umekwisha, hakifai tena.
chungu, chungu
Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza.
kitengenezwe, kiundwe tena, hatuwezi, hatuwezi hata Yesu
Hata Yesu
yeye
mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe. Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza.
kitengenezwe, kiundwe tena, hata Yesu
Hata Yesu
yeye.
mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe. Niumbe moyo upya palipoharibika, nikafae, nikafae machoni pako Mungu wangu.
Unajua
Unajua pale palipovunjika, nimechoka, nimeoza.
e Baba,
Nirehemu ewe Mungu wangu, nipe uzima tena. Niumbe moyo upya palipoharibika, nikafae, nikafae machoni pako Mungu wangu.
nikafae, nikafae, unajua
Unajua pale palipovunjika, nimechoka, nimeoza.
e Baba,
Nirehemu ewe Mungu wangu, nipe uzima tena.
chungu, chungu
Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza.
kitengenezwe, kiundwe tena, hatuwezi kamwe, hata Yesu oh, yeye
Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe.
hatuachi
Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza.
kitengenezwe, kiundwe tena, hata Yesu oh, yeye
Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe.
hatuachi
Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza.
kitengenezwe, kiundwe tena, hatuwezi kamwe, hata Yesu oh, yeye
Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe.
hatuachi,
Kinatakiwa kitengenezwe upya, kinatakiwa kiundwe tena, hata kama kuna gharama, hatuwezi kukipoteza.
hatuwezi kamwe, hata Yesu oh, yeye
Hata Yesu mwenye kutuumba upya hatuachi tuharibikiwe.
hatuachi tuharibikiwe.
Jerusalem,
Jerusalemu, mji mtakatifu wa Mungu, kama bibi harusi, mji wenye amani tele.
Jerusalem, umepambwa kama Jerusalem, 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 Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
tutaishi Jerusalem, Mji ule
Hauhitaji jua mwezi kuangaza, nuru yake ni Yesu mwenyewe.
jua mwezi, Jerusalem,
Jerusalem, mji wa Mungu, Jerusalem, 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 mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem, tutaishi Jerusalem, Tutakwenda
Tutakwenda na Yesu kwenye makao ya milele.
huko juu Shida zote,
Huzuni, tabu na magonjwa, hata kifo kitatoweka.
Jerusalem, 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 Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
tutaishi, Ule wimbo,
Ndipo utaimbwa wa Musa naye Mwana-Kondoo, mavazi meupe, furaha ya kukombolewa.
ule wimbo tutavikwa Jerusalem, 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 Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
tutaishi, Jerusalem, Mataifa
Yatakusanyika pale kile kiti cha enzi cha Mungu, tutaketi miguuni pake.
kuzunguka tutaketi, Jerusalem,
Mwana-Kondoo ameshinda.
Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
hey, tutaishi, Jerusalem, Twalikwa
Tumealikwa na Yesu, ni mwaliko wa kila mmoja, usije kukosa pale.
ni mwaliko, usikose, Jerusalem,
Yesu Mwokozi atungoja.
Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem,
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem, mji wa Mungu, tutaishi na Mwokozi
tutaishi, Jerusalem,
milele hata na milele.
Tutaishi,
Tutaishi na Mwokozi
Jerusalem,
milele hata na milele.
Tutaishi,
Tutaishi na Mwokozi milele hata na milele.
Jerusalem,
Oh. Yeah, amen.
Oh, amen, amen, amen.
Amen. Jerusalem.
Nabii Eliya akapata hofu kwa ghadhabu yake Yezebeli. Nabii aliyetenda maajabu akatimua mbio. Yezebeli ameapa lazima amuue Eliya. Nabii mashuhuri akatoroka.
Wamekutisha adui zako,
Mungu ni Kimya. Nabii Eliya akapata hofu kwa ghadhabu yake Yezebeli. Nabii aliyetenda maajabu akatimua mbio. Yezebeli ameapa lazima amuue Eliya, nabii mashuhuri akatoroka.
Wamekutisha adui zako.
Mungu ni boma, Mungu ni ngome, Bwana hukupigania huku wewe ukikaa kimya. Nabii wake Mungu mweza yote alipata hofu, kakimbia, kamlilia Mungu, tazama Yezebeli ataka kuniua. Hofu nyingi bila kumtegemea Mungu.
Wakijana majeshi yao, maadui wenye nguvu.
Umtazame Mungu mweza wa yote. Nabii wake Mungu mweza yote alipata hofu, kakimbia, kamlilia Mungu, tazama Yezebeli ataka kuniua. Hofu nyingi bila kumtegemea Mungu.
Wakijana majeshi yao, maadui wenye nguvu.
Umtazame Mungu mweza wa yote. Adui akiinuka kukuandama, hata huoni pa kupitia. Bwana atatuma malaika zake watakupigania. Alimwokoa Daudi mbele ya Goliati atishaye, alimwokoa Danieli kati ya simba.
Mtetezi wetu Mungu yu hai,
Mawani mwake atakuficha walio kinyume chako, Bwana atawadhoofisha. Adui akiinuka kukuandama, hata huoni pa kupitia. Bwana atatuma malaika zake watakupigania. Alimwokoa Daudi mbele ya Goliati atishaye, alimwokoa Danieli kati ya simba.
Mtetezi wetu Mungu yu hai,
Mawani mwake atakuficha walio kinyume chako, Bwana atawadhoofisha. Nabii wake Mungu mweza yote alipata hofu, kakimbia, kamlilia Mungu, tazama Yezebeli ataka kuniua. Hofu nyingi bila kumtegemea Mungu.
Wakijana majeshi yao, maadui wenye nguvu.
Umtazame Mungu mweza wa yote. Nabii wake Mungu mweza yote alipata hofu, kakimbia, kamlilia Mungu, tazama Yezebeli ataka kuniua.
Tegemea Mungu.
Wakija na majeshi yao, maadui wenye nguvu.
Umtazame Mungu mweza wa yote. Nabii wake Mungu mweza yote alipata hofu, kakimbia, kamlilia Mungu, tazama Yezebeli ataka kuniua. Hofu nyingi bila kumtegemea Mungu.
Wakija na majeshi yao, maadui wenye nguvu.
Umtazame Mungu mweza wa yote.
Nitashindaje hukumuni? Ni maneno lakini yameandikwa na mtunzi ambaye hivi sasa ameshalala mauti. Anaitwa Harriet Van Baker. Alizaliwa Agosti 28 mwaka 1807, na kama ninavyosema alilala mauti Februari 7 mwaka 1886. Kila nikitafakari jumbe za wimbo huu katika sikukuu, hebu imagine nitashindaje siku ya hukumu. Lakini kama haitoshi, mbingu yote siku hiyo, watu wote, mataifa yote yatakuwa yamekusanyika mbele zake. Alafu Mungu wetu atakuwa anaanza, anachambua makapi, anaweka pembeni, na ngano safi inawekwa pembeni. Siku ile atakapoita mataifa yote mbele zake, atakusanya ngano ghalani. Waimbaji hawa wanatamani kukupa kwa ufupi tu kile ambacho neno lile ambalo limeandikwa katika wimbo huo unatukumbusha sisi. Uamue kuanzia sasa utakuwa kati ya ngano au makapi.
Hapo Yesu atakapoita mataifa mbele yake, tutashindaje hukumuni mbele ya kiti cha enzi? Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni Hivyo tukeshe nasi tungoje mwenye taa zinazowaka, tutakapoitwa harusini, tuwe tayari kumlaki. Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama? Roho ikielekea mbingu, twangoja wenye saburi, hata safari yetu iishe, tukae kwake milele. Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama? Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi.
Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama?
Bwana Yesu asifiwe. Natumaini sote tunamtukuza Mungu katika roho na katika kweli. Amina. Katika maisha haya tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi, wengine magonjwa, wengine maumivu, wengine kutengwa, wengine hata misiba. Ndipo Paulo anatuambia, wapenzi na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Mnasemaje? Tunapokuwa tunakutana na changamoto za namna hii, machungu, maumivu, tunapaswa kuendelea kumtumikia Mungu na kuitoa miili yetu, maana mwisho wa siku ndio ibada yetu yenye maana. Leo tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotuvusha, lakini wengine tukiwa tumekumbwa na maumivu wakati fulani, tumeondokewa na wapendwa wetu. Wapendwa, katika haya yote tunatambua ya kwamba iko siku machozi yetu yatafutwa.
Nimeyasikia ya dunia nzuri, makao mazuri ya roho yamejengwa naye Yesu Mwokozi, mbinguni hatutazeeka.
Mbingu nchi nzuri, tutapumzika, nchi iliyo na furaha. Tutamsifu Bwana tukiimba nyimbo, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Kazi ikiisha, tutapata taji na masumbuko yatakwisha. Huzuni itakwisha, tutaimba nyimbo na waliotuaga mbele. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka.
Natamani nione uso wako Bwana, unijaze imani. Hakuna mwanadamu awezaye kuona uso wa Bwana akaishi. Natamani nione uso wako Bwana, unijaze imani. Hakuna mwanadamu awezaye kuona uso wa Bwana akaishi. Unijaze imani imara, unijaze imani imara, kama Musa nikuone, e Bwana, siku moja niishi nawe. Unijaze imani imara, unijaze imani imara, kama Musa nikuone, e Bwana, siku moja niishi nawe.
Katika safari ya Wanaisraeli Mungu aliwalinda njiani, usiku mchana alikuwa nao safarini akiwaongoza.
Usiku alikuwa nuru, hakuwaacha wasafiri peke yao kule jangwani, jangwani. Uso wa Bwana uliwatazama wakisafiri. Natamani nione uso wako Bwana, unijaze imani. Hakuna mwanadamu awezaye kuona uso wa Bwana akaishi. Natamani nione uso wako Bwana, unijaze imani. Hakuna mwanadamu awezaye kuona uso wa Bwana akaishi. Unijaze imani imara, unijaze imani imara, kama Musa nikuone, e Bwana, siku moja niishi nawe. Unijaze imani imara, unijaze imani imara, kama Musa nikuone, e Bwana, siku moja niishi nawe.
Walipojawa mashaka mengi njiani, sauti ya Mungu ilisema, ewe Musa, uwajulishe watu wasonge mbele, nipo kati yao.
Uso wa Bwana ni kama moto, ni moto ulao kwetu sisi wa dhambi, sisi wa dhambi, wa dhambi. Kwa imani tunaona utukufu wake Bwana. Natamani nione uso wako Bwana, unijaze imani. Hakuna mwanadamu awezaye kuona uso wa Bwana akaishi. Natamani nione uso wako Bwana, unijaze imani. Hakuna mwanadamu awezaye kuona uso wa Bwana akaishi. Unijaze imani imara, unijaze imani imara, kama Musa nikuone, e Bwana, siku moja niishi nawe. Unijaze imani imara, unijaze imani imara, kama Musa nikuone, e Bwana, siku moja niishi nawe.